Na katika mahakama nyingine, washukiwa 12 wakiwemo walimu kutoka shule ya msingi ya Star of the Sea hapa Mombasa wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka kuhusiana na madai ya kupatikana na nakala za mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Washukiwa hao wanadaiwa kupatikana na nakala za somo la hesabu na Kiingereza katika simu zao za mkononi kwenye mtandao wa jamii wa WhatsApp. Hata hivyo, 12 hao wamekanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu Diana Mochache na kuachiliwa kwa dhamana ya nusu milioni na mdhamini wa kiwango sawa na hicho kila mmoja au shilingi 200,000 pesa taslim. Akitoa uamuzi wake, hakimu Mochache amesema kuwa kesi ya aina hii ni nzito na endapo washukiwa watapatikana na hatia watatozwa faini ya shilingi milioni 2 kila moja au kifungo kisichopungua miaka 10 gerezani. Aidha, amesema kuwa kesi hii ni lazima isikizwe na kuamuliwa kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa mwaka huu. Kesi hii itasikizwa tena tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi ujao. Huku visa vya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa vikiripotiwa kwa wingi mwaka huu, swali linalosalia kwa vinywa vya Wakenya ni je, kati ya walimu, wanafunzi au tume la kusimamia mitihani nchini, nani anafaa kunyoshewa kidole cha lawama? Nikiripotia habari za Mwambao kutoka mahakama ya Mombasa, naitwa Brandy Mwandola.